Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumatano ya tarehe 25 mwezi Januari mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa na kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania kuingiza bidhaa 10 Afrika, yajipanga kuteka eneo huru la biashara Julai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia atengua uteuzi wa vigogo 5 kwa mpigo, yumo DC aliyeshtakiwa kwa hujumu uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yawapasha viongozi walalamishi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Serikali ya kerwa miradi rea wakandarasi kung'olewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele, Rais Samia awashukuru waandishi umoja wa kitaifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika katekista kortini akidaiwa kubaka mwanafunzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Namba za simu milioni 2 hatarini kuzimwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bilioni 20 za vuno usafirishaji makaa ya mawe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri zaidi Mtanzania aliyefia vitani Ukraine, wakati mwili wa Nemes ukitarajiwa kuwasili nchini muda wowote. Serikali imevunja ukimya ikieleza kilichotokea, siri alivyojiunga na kikundi cha kijeshi Russia akiwa gerezani hadi kifo za bainishwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Chongolo awashukia vigogo walalamikaji, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika waraka wa Lema, mateso jela kufilisiwa vimetujenga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika BAKWATA yafunguka mke wa Dr. Mwaka kudai talaka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Lissu ataja sababu kurejea nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni serikali kufunga laini milioni 2 ni za simu, watumiaji simu nchini zimo, wazee wa tafadhali tuma kwenye namba hii endapo hawatazihakiki, yaonya wataokaidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wafanyabiashara wapewa somo fursa anazoibua Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe, Rais Samia ameiva kisiasa, Kikwete afichua ya moyoni sekta ya afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili habari nyingine ni CCM yatoa onyo kwa watendaji wa zembe, habari katika ukurasa wa 4. Wizara yafunguka aliyefia Urusi, habari katika ukurasa wa 3. Waziri Rwanda ahukumiwa kifungo cha miaka 5, habari katika ukurasa wa 19. Wazazi waonya walaza watoto na wageni, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, ukatili kingono shuleni, timu ya uchunguzi yawekewa vigingi, wajumbe wa kamishna wa elimu wazuiwa kuingia baadhi ya shule binafsi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yatangaza kiama viongozi walalamikaji pasi na kufanya kazi, habari katika ukurasa wa 3. Polisi ahidi ulinzi mapokezi ya Lissu, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwili wa Mtanzania aliyefia vitani Ukraine watua kuagwa leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Fei Toto amuumiza kichwa Nabi, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Tazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Lissu amkabidhi Samia watesi wake, asema kafungua demokrasia, atachukua hatua. Mbowe kumpokea leo, ateswa na kulamba asali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chongolo aandaa panga la vigogo, aonya CCM haitavumilia. Mawaziri viongozi mizigo, jeshi jipya la Rais Samia laibua mjadala. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mchungaji acharuka, ataka ulaghai usanii makanisani uchunguzwe, wauza visaidizi walipe kodi ya serikali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Ashura atikisa polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chongolo ang'aka, ni kuhusu viongozi wasiowajibika kutatua kero za wananchi na kulalamika, sema CCM itawang'oa. Sophia Mjema atamba atajenga chama kwa kasi ya supersonic na kuahidi kutatua kero za wananchi. Secretariat kuanza ziara leo mkoani Morogoro, viongozi watakiwa kujiandaa kujibu hoja mbalimbali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Makamba awashia taa nyekundu wa kandarasi, marufuku wa Tanzania kujiunga jeshi nchi nyingine. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali kuzima line za simu milioni 2.3. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yawaita wanaume wanaopigwa kunyimwa nyumba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Nape aunda kamati kufuatilia hali ya uchumi vyombo vya habari nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Rais atengua uteuzi wa DC Mbarali Madede. Habari katika ukurasa wa 5. SMZ mashirika ya maendeleo kukuza sekta ya afya Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Hemedi SMZ inathamini michango ya washirika wa maendeleo, asema imesaidia kuimarisha huduma za afya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Taxi afafanua ushiriki wa Tarimo vita ya Urusi Ukraine. Habari katika ukurasa wa pili. Ongezeni nidhamu mnapotekeleza majukumu yenu, Masudi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Othman amjulia hali aliyekuwa kadhi mkuu Zanzibar. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yaonya watendaji wazembe, SMT SMZ. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika waandishi watakiwa kuibua shida za wanawake, watu wenye ulemavu. Habari katika ukurasa wa 4. Erdogan, Sweden isitarajie kupata msaada NATO. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chongolo afunguka, asema secretariat mpya ya CCM haitomchekea mtu yoyote, asisitiza moja ya changamoto inayokabili ni kuchekeana chekeana, awataka watendaji walioaminiwa na rais wateuliwa wachape kazi, waache kujihami. Mwenezi Mjema naye amwaga cheche, awahakikishia wana CCM makubwa. Habari katika ukurasa wa 4. Laini za simu zilizosajiliwa kiujanja kuzimwa siku ya wapendanao. Habari katika ukurasa wa 8. Kamati ya pongeza mageuzi wizara ya utamaduni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Taasisi za wizara ya fedha zahimizwa kuwasiliana kimkakati. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia apangua kikosi chake, wapo wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Kikwete kuendelea kutoa mchango wa huduma za uzazi mama na mtoto. Habari katika ukurasa wa 5. RC Tanga awajia juu wavamizi eneo la malisho Msomera. Habari katika ukurasa wa 5. Hakimu Tabora awataka wazazi kuwakagua watoto sehemu za siri. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari.
Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga sasa kazi imeanza, Nabi afungua katizi la siku 7, awataka Musonda Mayele. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mchezo unaofuata ni Yanga versus Rhino Jumapili, uwanja ni Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika wababe wa Yanga waifuata Simba da Baleke atoa ahadi ya kibabe. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dodoma Jiji vinara wa penati, Bares atajwa Prisons, hadithi tamu. Vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Thierry Henry aipa tano Man United, serikali yatoa neno ishu ya Fei Toto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu Februari 3 ni Simba vs Singida Big Stars saa 1 kamili usiku. Kombe la EFL leo Jumatano ni Nottingham Forest vs Manchester United, mchezo unapigwa saa 5 kamili City Ground. Lakini pia gazeti hili limeandika huyo Bruno akifunga mmelala. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kuondoka Brazil, Simba yampa Baleke saa 48, Baleke mechi moja bao moja. Singida Big Stars yaishtukia Yanga kwa Gomez. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Feitoto mpaswa kichwa na Yanga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal yashusha jembe lingine, Chama anaiwahi Coastal Union, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo akubali yaishe Yanga atimka, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mke wa Mandonga afunguka msoto mzito waliopitia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.